Na madereva wa masafa marefu wanalalamika msongamano mkubwa wa magari katika halmashauri ya bandari pamoja na kituo cha kupima uzani wa matrela huko Mariakani. Madereva hao wanamtaka waziri wa uchukuzi James Macharia kuingilia kati, wakisema wanachukua muda mrefu kuondoka katika sehemu hizo.
Baada ya afueni ya msongamano katika mpaka wa Kenya na Uganda, kilio cha baadhi ya madereva ni muda unaotumika kuingia na kutoka bandarini Mombasa.
Amsemi
Sasa mambo na seal, hiyo seal nayo inaweka mtu siku 3.
watu wote hao wasisikie basi. Hawa watu wote wasisikie.
Unapata port yetu ya Mombasa iko advance, lakini haiwezi kuwa kama za nchi zingine.
Kuna shida ya masikio. Fungua mdomo basi.
Ukienda Singapore, uende Barcelona, unapata gari inaingia 25 minutes imetoka. Sasa mtu hapa Kenya unaingia unakaa siku tatu, unakaa siku tatu, badala hiyo siku 3 ungekuwa umefika Malaba boda.
Ama unadhani umesema kumbe haujasema.
Baadhi yao wakati mwingi wameregea kikazi, maanake mara kwa mara unapata wako pale seal ziko, lakini wao wanachukua muda sana.
Inaweza kuwa mmeambiana hapo.
Baadhi yao wanadai kuwa suala la madereva kutua mlungula limeanza kujitokeza tena, hasa kwa wamiliki wa mizigo na trela kutaka kushughulikiwa kwa haraka ili kuanza safari zao.
Kumaanisha kuna zile gari ambazo wanakaa wategee wakati foleni imeshakuwa ndefu. Sasa wanajua kuna zile gari za kukata na zile gari za kukata zinaanzia shilingi 500. Sasa hili ni swala ambalo tunapenda kulikomesha sisi kama madereva.
Huko Mariakani, katika kituo cha kupima uzani wa matrela, wanadai nyakati za jioni kumekuwa na msongamano mkubwa unaotatiza magari yanayosafiri kutoka Mombasa kuelekea Nairobi.
Ya Mariakani imeshinda dereva. Dereva anatoka port amechoka, amekaa siku 3. Anafika weighbridge ya Mariakani hapa anakaa kabisa. Na ulitusaidia, serikali yetu ya Kenya ilitengeneza weighbridge ya digital. Kwa nini hiyo digital haifanyi? Kwa nini ingizwe ndani na digital inawaka, badala iende inaingizwa ndani?
Wamezoea kutumia pesa kila mahali kujinufaisha wao binafsi, badala ya fuate foleni ilikuanzia ili wapate kufungua zile seals za KRA. Unapata wengi wanataka kutumia njia za mkato, na tumejaribu kulikomesha hili tatizo na bado unapata bado linazidi kuwepo.
Madereva hawa sasa wanamtaka Waziri James Macharia kuingilia kati ili kutatua mgogoro huu. Francis Mtalaki, Runinga Citizen.